Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update nitaenda kuzungumzia watu watatu hapa ambao wamekuwa gumzo na wametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa namzungumzia Paula Kajala. Pia vile vile nitamzungumzia mama yake hapa ni bidada Kajala. Pia nitamzungumzia vile vile Rayvanny hapo kutoka lebo ya WCB pale Wasafi chini ya Diamond Platnumz. Pia vile vile nitamzungumzia hapa, nitamzungumzia Hamisa Mobetto. Huyo ndo mtu wa mwisho ambaye nitaenda kumzungumzia kwenye siku hii ya leo. Hivyo basi hakikisha unakuwa karibu nami kubonyeza alama nyekundu hapo ilikuwa imeandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambayo tunaweza kuweka kwenye hii channel. Hivyo basi nakukaribisha tena uwe karibu nami kufuatilia mwanzo hadi mwisho ili tuone nini ambacho kimejiri siku ya leo. Asante sana. Okay, uweze kuwa kwenye hiyo update. Kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni hapa kulikuwa na video ambayo imetrend sana ikiwa inamhusisha Rayvanny pamoja na bidada Paula Kajala. Hiyo ni video ambayo imetrend sana siku ya jana na siku ya juzi pia. Pia hiyo video inaonyesha wazi kwamba hawa watu sasa hivi ni wapenzi official. Na tunafahamu kwamba Rayvanny alikuwa anatoka na bidada Fei. Sasa baada ya kuachana na Fayvanny, na inaonyesha wazi kwamba amehamia upande wa pili hapa, amehamia kwa upande wa Paula Kajala. Na pia vile vile tunafahamu kwamba Harmonize anatembea na baby mama ambaye anafahamika kwa jina la Kajala, ambaye alikuwa huyo mpenzi wake ambaye anapita hapo kwenye hiyo picha, ambaye anafahamika kwa jina la P-Funk Majani. Huyo ndo mpenzi wake ambaye alizaa na Kajala na mtoto wao anaitwa Paula Kajala. Huyo hapo. Sasa kuna video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hapa ikimuonesha Rayvanny akiwa na Paula Kajala wakiwa wanafanya yao chumbani. Nilikupostia hapo kwenye video ambayo ishapita hapo siku mbili tatu nyuma. Hivyo basi mama mzazi wa binti huyo ambaye anafahamika kwa jina la Kajala amechukua hatua kali zaidi za kisheria kwa kuwa hicho kitendo akikuwa sawa kwa upande wake, pia vile vile akikuwa sawa kwa upande wa jamii nzima inayomzunguka. Hivyo basi ameamua kuchukua sheria kali kwa Rayvanny na kwa wote ambao wamehusika mpaka hicho kitendo kimeweza kutokea, akiwemo Hamisa Mobetto, akiwemo pia na mhusika mkubwa Rayvanny hapa ambaye amesababisha mpaka hiyo video ikavuja, kwa sababu hayo ni mambo ya faragha bwana. Sio lazima ukirekodi hivyo vitu uposti, unaweza ukarekodi tu na mpenzi wako lakini ikaishia huko huko wewe na yeye basi. Lakini Rayvanny amefika hatua mbali zaidi na amefika hatua mbaya sana kuposti hiyo picha akiwa na bidada huyo Paula Kajala. Ingawa wazi kwamba tunafahamu kwamba huyu binti ni bado mdogo, ni kwanza ana miaka 19. Pia vile vile ni binti ambaye anahitaji kusoma sana na alikuwa kidato cha 5 hapo. Hivyo basi imempa wakati mgumu sana huyo binti. Na Rayvanny sasa yupo matatizoni kutokana na kwamba mama yake mzazi wa huyo binti Kajala amechukua hatua zaidi kali ya kisheria. Hivyo basi ameandika kwenye akaunti yake hapo ya Instagram na kutoa maelezo marefu sana kuhusu bintiye na hicho kitendo ambacho kimefanyika siku ya jana. Yaani kimeonyesha kwamba wazi kwamba bidada Kajala hajapendelea wala hajafagilia kabisa hicho kitendo ambacho Rayvanny amekifanya, kwa sababu hivyo ni mambo ya faragha. Inawezekana vipi mambo ya faragha ukaita nje ukaifanya kwenye ikawa kwenye tena ni public? Hivyo basi bidada Kajala amechukua hatua kali kwa Rayvanny na kwa wote ambao wamehusika mpaka hiyo video ikiwa imepostiwa. Hapa namzungumzia vile vile Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto ndo chanzo cha yote mpaka kutokea. Inaonekana kwamba Hamisa Mobetto ndio mtu pekee ambaye alimpeleka huyo binti kwa Rayvanny. Walikuwa kwenye party fulani hivi hivyo, baada ya kutoka kwenye hiyo party wakampa pombe sana huyo binti Paula Kajala, na mwishowe akaamua kumpeleka kwa Rayvanny kwa sababu Rayvanny alikuwa anamhitaji toka tu muda. Na tunafahamu kwamba huyu binti alikuwa ni mpenzi wa Chidi kutoka pale Kings Music. Hivyo basi Rayvanny amempokonya Chidi na ameamua kuexpose hiyo video ambayo imeleta gumzo na imekuwa mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Hivyo basi ngoja nikuwekee huo waraka ambao ameuandika bidada Kajala kutokana na tukio zima la Rayvanny kuposti hiyo video. Hivyo basi ujumbe ambao ameandika Kajala ni mrefu kweli. Hivyo basi nitakusimamizia kidogo tu ili mradi upate kuelewa nini na dhumuni ya kuandika huo ujumbe. Huo ujumbe bwana ulikuwa na maana kwamba kwa yeye Kajala analaumu na analaani hicho kitendo cha Rayvanny kufanya hicho kitu cha kuposti hiyo video. Pia vile vile amesema wazi na ameweka wazi kwamba atachukua hatua kali na ya kisheria ili mradi tu Rayvanny aadhibiwe kwa hicho kitendo ambacho akifanya. Na baadhi ya watu mbalimbali wamekuwa kutoa comment zao na maoni yao kwenye kuhusu hili swala. Na baadhi ya maoni ya watu wamesema kwamba Rayvanny hakustahili kufanya hicho kitendo kwa sababu ni mtu mzima na huyo binti ni bado mdogo sana. Pia vile vile Mange Kimambi amesema kwamba wanampotosha sana huyo mtoto, na watu wengine pia wamesema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo Kajala asilaumu sana kutokana na hayo yote ni malezi yake. Hivyo basi, na kwa upande wa mzazi mwenzie ambaye ni P-Funk Majani, baba wa huyo mtoto Paula Kajala, hajasema chochote mpaka dakika hii, na amesema kwamba hatajihusisha na chochote kuhusu huyu binti kwa sababu amemwachia majukumu mazito mama yake, na alishasemaga nyuma kwamba huyu binti nikiongea sana anaona kama anambana. Hivyo basi mama yake amempa mamlaka yote kuhusu huyu binti. Lakini hiyo haitoshi kwamba baadhi ya watu wanamlaumu P-Funk kutokana hajachukua action yoyote mpaka dakika hii. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha hapo una comment kwenye comment section hapo, pia vile vile una like, pia una share ili wenzako pia wapate kuona. Na pia vile vile usisahau kusubscribe ili kuwa mwanachama na memba wa familia hii, ili upate kila habari na kila update ambazo zinatufikia kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.